Pride.
Mapambano! Sisi ngomvi yetu CCM. Sisi ngomvi yetu sio Chadema. Sisi ngomvi yetu sio CUF. Sisi ngomvi yetu ni ukiona chama chochote kinaisema chama kingine cha upinzani, ujue chama hiko kimeishiwa bando. Kimeishiwa nini? Sisi mnanielewa washikaji? Sisi tumekuja hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa na Mheshimiwa Zitto, tumekuja hapa sio kukisoma chama wala kumsema mtu. Tumekuja kuambia matatizo ya Tanzania moja mbili tatu na utatuzi wake moja mbili tatu. Mwisho nataka nikupe zawadi Mheshimiwa Zitto Kabwe. Nataka nikupe zawadi. Nitatoa gari yangu Kenta kwa ajili ya ACT Kilwa. Ninatoa gari yangu ya Kenta anayoendesha maabadi kwa ajili ya ACT. Tunapambana sasa, tunataka tupambane sisi. Ule mziki tunaurekebisha, ninatoa kwa ajili ya ACT Kilwa. Tuseme nikisemacho mimi, nikisemacho nini? Mimi nimepata viti kwa ajili yenu nyinyi. Mlinipigia kula nyinyi. Sasa leo mimi na afueni, lazima nisaidie ACT. Lazima nisaidie ACT. Sina uwezo wa kumpa mtu shilingi mia mia. Hiyo uwezo huo sina. Zawadi natoa kwa ACT, mziki. Mseme, bwana wewe kukodi mziki. Hamna kukodi. Kukodi gari, hakuna kukodi. Unatia mafuta. Umesema mheshimiwa mwenyekiti wa jimbo kwamba kijiji, kitongoji, mpaka CCM tuidiliti. Tuidiliti nini? CCM. Mnasemaje? Tutaifuta CCM au tuifuti? Wanaosema tutaifuta CCM mikono juu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Viongozi, naomba nitumie fursa hii kuwakaribisha Lindi kwa kuainisha changamoto tulizokuwa nazo kwenye mkoa wa Lindi. Lakini nitahitimisha na kuelezea changamoto mahususi zilizopo Kilwa. Mkoa wa Lindi ni mkoa wa kilimo. Zaidi ya asilimia 90 ya wakazi wa Lindi ni wakulima. Lindi kukiwa na tatizo la kilimo, Lindi linamgusa kila mkazi wa Lindi. Lindi ni moja kati ya mikoa masikini sana katika taifa letu. Watu wake hali zao ni ngumu sana. Sisi ni wakulima. Lakini katika kipindi cha miaka ya hivi karibuni tumeendelea kuthibitisha kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi inayo ajenda ya kudumu ya kuhudumaza mkoa wa Lindi. Kwa sababu kwenye kila jambo ambalo lina kiashiria cha maendeleo kwenye mkoa wa Lindi linadumazwa kwa makusudi na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ni kana kwamba upo mkakati mahususi unaowataka watu wa Lindi, watu ambao wana historia ya kupigania uhuru wa nchi yetu, watu ambao wilaya zao zote zina makaburi ya wazee wao kupigania uhuru wa nchi yao, watu ambao baada ya Tanzania kuwa huru walikaa kwa zaidi ya miaka 10 wakisacrifice uhuru wao, wakishiriki kupigana vita Msumbiji. Lindi na Mtwara ikawa bado ni eneo ambalo halina maendeleo. Na kwa muda mrefu tukawa tunaambiwa kwamba Lindi haitoendelezwa, Lindi na Mtwara haitoendelezwa mpaka kwanza vita vya Mreno viishe, kwa sababu wakati wowote Mreno angeweza kuvamia mikoa ya Lindi na Mtwara.
Tulisubiri maendeleo Lindi kwa zaidi ya miaka 15 kusubiri ahadi. Sasa ni miaka 60, hali ya maisha Lindi bado ni ngumu sana, na wala hakuna jitihada za makusudi zilizochukuliwa kukikabili kile kipindi ambacho watu wa Lindi na Mtwara waliambiwa wasubiri tupiganie uhuru wa Msumbiji, wakati watu wengine wameanza mchakato wa maendeleo katika taifa huru ambalo mchango wa watu wa Lindi kwenye taifa hilo huru ilikuwa ni damu za wazee wake. Tatizo la wakulima na wafugaji mkoa wa Lindi linaletwa na serikali ya CCM. Kwa sababu mkoa wa Lindi tunalo eneo linalofaa kwa kilimo hekta milioni 1 na eneo linalotumika mpaka sasa kwa kilimo ni hekta 400,000 peke yake. Mkoa wa Lindi tuna eneo linalofaa kwa shughuli za ufugaji hekta 450,000. Mpaka sasa eneo linalotumika kwa ufugaji ni hekta 22,000 peke yake, sawa na asilimia 5 ya eneo lote linalofaa kwa shughuli za ufugaji. Wajibu wa serikali ulikuwa ni kusimamia tu matumizi bora ya ardhi, eneo la wafugaji litengwe, wawezeshwe kufuga, na eneo la wakulima liachwe waendelee na shughuli zao za kilimo. Serikali inawachanganya wakulima na wafugaji ili wakulima wauawe na wachukiane na wafugaji. Lakini mkoa wa Lindi unayo madini. Tuna gesi Kilwa, tuna graphite Ruangwa, tuna dhahabu Namungo na Liwale. Lakini ukija mkoa wa Lindi huwezi kuona uchumi unaotokana na haya madini. Hapa Kilwa tuna gesi bora kabisa ambayo inaongoza kwa ubora duniani. Lakini ukiangalia mapato ya halmashauri ya Kilwa huoni shilingi hata moja inayopatikana kutokana na shughuli za uchimbaji wa madini ya gesi Kilwa. Hili ni jambo ambalo linashangaza kwa sababu tunayo sheria. Tulitarajia asilimia 3 ile iliyopo kwa mujibu wa sheria ambayo serikali inapaswa kusimamia ili iingie kwenye halmashauri, tuione halmashauri. Hatuna hilo linaloonekana. Mwisho wa siku waziri mkuu alikuja na yeye akashangaa kwa nini hizo fedha hazipatikani. Na ukienda maeneo yote haya yanayochimba madini huwezi kuona namna ambavyo watu wa mkoa wa Lindi wananufaika na sekta ya madini. Lakini mkoa wa Lindi una miundombinu mibovu sana. Wilaya zake zote, halmashauri zote zina hali mbaya sana. Barabara za kuunganisha mkoa na wilaya zake zina hali ngumu sana. Sisi kwenye mkoa wa Lindi tumeeleza kitu pekee ambacho kinawaongoza watu wa mkoa wa Lindi ni kilimo. Na ukienda kwenye eneo la kilimo tunalima korosho kama ndio zao ambalo linaongoza kutuingizia fedha nyingi. Lakini korosho zinatoka wilaya inayoongoza kwa korosho ni Liwale. Itazame barabara ya kutoka Kilwa kuitafuta Liwale kilomita 240, ni barabara ya vumbi, haipitiki. Hiyo ni barabara inayopita kwenye pori la Selous ambayo linafanya zaidi ya asilimia 20 ya eneo la mkoa wa Lindi, lakini hakuna manufaa ambayo yanapatikana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.